Chama cha Mapinduzi CCM kimesema makubaliano kati ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo marehemu Maalim Seif Sharif Hamad na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi hayapo kisheria na kwamba chama tawala hakijapelekewa taarifa ya rasmi yoyote juu ya swala hilo. Ni kauli ya katibu wa kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa NEC ya CCM idara ya itikadi na uenezi Zanzibar, Hamis Mbeto, akisema hawatambui makubaliano yaliyowekwa wakati wa kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa kati ya viongozi hao. Amesema hayo Unguja akizungumza na Azam News, wakati huu viongozi wa ACT Wazalendo wakishikilia msimamo wa kutaka kujitoa katika serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, wakidai baadhi ya hoja zao hazifanyiwi kazi na uongozi wa sasa.
Wenzetu wanasema kwamba Maalim alikubaliana na Dr. Mwinyi, ni makubaliano yao, hayamu ndani ya katiba wala kwenye sheria. Kama walizungumza wale ngudi, kama viongozi lazima wazungumze, lakini hapa tunazungumzia kitu ambacho cha kikatiba. Huwezi ukavunja kitu cha kikatiba ambacho hata kuivunja kwako unataka upate ridhaa za Wazanzibari, kama tulivyoiunda kwa kupitia kura ya maoni, ukasema unajitoa tu kwa sababu tu kuna mambo matatu yenyewe hayajatekelezwa. Tena ni mazungumzo ya baina ya watu wawili. Hata kwenye chama sisi hatujaletewa rasmi hayo mazungumzo, kwa sababu kama rais kazungumza kama yeye, watakubaliana, watatekeleza. Na kwa sababu mambo mengi yaliyozungumzwa, rais kama atakuwa na mamlaka nayo, lakini mengine hana mamlaka nayo. Leo nitakwambieni kwa mfano, wamesema wale watu wote waliokamatwa walifunguliwa kesi kupitia machafuko ya kisiasa kipindi kile ama uvunjifu wa amani. Nchi hii inaongozwa na sheria, lakini ukisema fidia hawakuathirika watu wa ACT tu. CCM wangapi Pemba wameuawa kwa CCM wao? CCM wangapi wameharibiwa vipando vyao, mikarafuu yao imetoa moto, nyumba zao zimetoa moto, mpaka askari Pemba aliuawa. Lakini suala jingine la tume ya uchaguzi, bahati mbaya sana wenzetu sijui wako wapi. Hii tume unaiona hii iliyopo, hii tume inaendeshwa na makamishna wa tume, na makamishna wa tume wako sawa sawa baina ya CCM na ACT, na maamuzi ya tume yanafanywa kupitia vikao vya makamishna wakiongozwa na mwenyekiti wa tume. Mkurugenzi wa tume ni karani tu, kazi yake yeye kupokea maelekezo na maamuzi ya vikao vya makamishna na yeye kuwafanyia kazi. Haya mazungumzo yao waliosema walikubaliana na Maalim Seif, kama yana uzito basi wataleta kwenye chama, na sisi wakileta kwenye chama tutabariki tu. Ni vitu vya kukaa tukazungumza mambo ya kenda, si kuchukua jazba tutatoka, hapana.